Right, to the one-on-one interview leo kwenye Clouds ya Clouds TV, we have BPP na ngoma yao ya No Competition. Hapa nazungumzia Daddy Boy, Papi, au sio bwana? Hawa ni naweza nikasema kwanza walitambulika kama madancers wa Mario, Chino, na wametafuta platform yao ya kuja na ngoma yao inajulikana kama No Competition. Why mmeamua kuja na ngoma?
Tumeamua kuja na ngoma kwa sababu tumeona katika ukuaji wetu wa dance, kwa sababu tumeanza muda mrefu na tushafanya vitu vingi, tukasema katika njia moja ya ukuaji sio mbaya tukapata sound kama wenzetu South Africa wanaofanya, Nigeria and Ghana, ili kuweza kupenya zaidi. Kushaelewa ni kupata sound ambayo tunaweza tukapenya zaidi, ambayo pia tunaweza kusababisha sisi wenyewe kama wenyewe tukapata gigs na vitu vingine. Yes, ni kujiongeza wanasema.
Alright, na katika kujiongeza kwenu tunafahamu kwamba nyinyi ni madancers wazuri sana. How will you manage kudance na ngoma?
Mi nafikiri ni kila kitu ni time na kila kitu ni kuelezana. So kwa sababu mziki na kucheza ni kitu kimoja, yani kama mtu na nduguye.
Yeah, pamoja. Yeah. Au chakula na maji.
Kwa nafikiri inawezekana kwa sababu wote ni ndugu, muhimu tu ni muda basi.
Alright, na mna plan gani ya kupromote ngoma zenu? Because sasa hivi tunajua kwamba digital platforms ndo zinafanya kazi. Strategy yenu mtakaotumia ni ipi?
Nikieleza kwa experience yangu au kwa experience yetu, kwa sababu wapo wa brother ambao tuseme kama ni maiti ambao wanasimamia katika hivyo vitu, lakini sisi kama sisi tunashika na zile basic kama kufanya hizi dance challenges, kufanya workshop na kujaribu kuwa invite watu. Kwa hiyo sisi tumekaa katika upande, lakini kwenye digital kuna mtu ambaye anafuatilia kama hivyo kusponsor, kufanyeje na kila kitu.
Okay, umesema kwamba mnafanyaga challenges za ngoma na mara nyingi tumekuwa tukiwaona sana mkifanya ngoma. I mean challenges kienda TikTok, kienda kwenye Instagram. Mnafanya vipi hizo kazi? Mapato yanakuja vipi?
Mapato yanakuja pale pale tunapokuwa tunashiriki kwenye gigs kadhaa, na hizo gigs zinatokea baada ya kuona zile challenge ambazo zinazifanywa, kwa sababu challenge ina push nyimbo cha kwanza, na sisi pia tunapata influence kubwa sana kupata na kuwasiliana na watu wa nje, dancers kadhaa. Kwa hiyo kitu tunachokihitaji ni kutoa mziki wa dancing hapa Tanzania kupeleka nje. Kwa hiyo ina maana tukishafanya kitu kama hiko tunajenga connections, kitu kama hivyo stuff.
Okay, na ukija kwenye upande wa TikTok ambapo kwamba ndo challenges nyingi huwa zinaenda, mmegain nini so far? TikTok inalipa?
Mimi kwa ufahamu wangu kuna mahali inalipa, si ndio?
Yeah.
Ukiingia lives kwa watu ambao wanaijua TikTok vizuri, kwa hiyo ukiingia lives zile kuna coins unapata, una nini. So mpenzi sana TikTok, lakini hiyo pia ni njia moja ambayo tunaitumia si wenyewe pia kufikisha hizo dancing zetu, challenges zetu pia hata na muziki ambao tumeanza kuufanya.
Okay, kabla hatujaenda kwenye mziki ambao mmeanza kufanya ambao ni No Competition, because tunawafahamu sana kwenye mambo ya kudance pale kati. Dance moves zenu mnazitoa wapi, mnazibuni wapi na mnaendaje sawa wote kwa wakati mmoja? Ama kwa mfano mkienda kwenye interview mnakuta kwamba ngoma inapigwa afu nyote mnaenda na dance moja hivyo hivyo, mna freestyle sijui.
Kwanza kabisa kitu ambacho hakitugei kabisa ugumu, tupo pamoja muda wote. Kwa hiyo hata staili mpya inapotoka mimi nikishaiweza lazima nitammezesha mwenzangu anayeiweze, pia mwenzangu inakuwa rahisi, hata kesho kesho kutwa tukija hata kwenye perform inakuwa rahisi kuconnect. Yeah.
Okay. No Competition ni ngoma ya aina gani? Nyinyi wenyewe nikiwauliza kabla mimi mwenyewe sijasema.
No Competition ni nyimbo ambayo kwanza kabisa imeelezea vipaji na maisha yetu kwanza. Na ukisikiza vizuri hata yale mashairi ambayo yameimba mule ni kweli. Na chingine pia No Competition sisi ambavyo tunaichukulia kiundani zaidi ni kusema hii ni safari mpya ya maisha yetu. So tunaiona kwa ukubwa sana.
Okay.
Yes.
Wanasema B-Boys Band huwa zidumu. Si unajua kwa mfano bands nyingi za vijana ama ambao tayari wameshakuwepo kama hivyo watatu, wanne, watano, sio sana kufika mbali. Nyinyi mnajiona vipi na mtafanya vipi ili huo ushikamano uendelee? Because trust me, tuombee mabaya lakini hayo mambo yapo.
Kwenye hili kiukweli hata sisi tulilifikiria kama wanadamu na tukasema kwamba hichi kitu ni kipo tu kwenye maisha. Wengi wameanza kugombana hata wazazi wetu, Lakini tukasema this time hata ikitokea basi kila mmoja kwa nafasi yake awe mtu fulani. Yaani ikitokea hata imetokea tatizo lolote, mtu mwenyewe anaweza kusimama. Na ndio tukasema tusizunguke sana. Boy una power, Papi una power, mimi Posh na power. Okay, tuunganishe. Lakini tunapounganisha hii power tunafanya hizi project tujue kabisa mmoja mmoja wetu pia ana wajibu au ana ruksa ya kufanya kitu ambacho anaona anaweza akaingizia team na yeye mwenyewe anaweza akajiinua. Lolote likitokea anaweza kusimama ili kupunguza lawama na kupunguza vitu vingine vya ulimwenguni.
Ndio.
Yes.
Okay, cha mwisho kabisa kama walivyosema kila mmoja ana power yake. Tukianzia hapo power yako.
Skuli bila basi na bila mane bado shele. Hakuna mashaka na hakuna matata tukubie. That's it.
Power yako.
Mimi power yangu bwana, sisi hatuna kazi nyingine au kitu kingine, dance. Yaani sisi sasa tumejaribu kufanya au kuja kwenye muziki kabisa, lakini still tutaendeleza kufanya dance. Yaani ndo kitu chetu tunachokiweza. Yaani sisi kitu chetu ni dance, yeah.
Posh.
Ni kazi hapo hapo profession na kitu ambacho kinatoweka mjini ni dance, na hii wajue ni kwamba sisi tupo hapa tunabeba na kuwakilisha dancers wote. Kwa hiyo chochote kimezidi kwetu ujue ni kitu extra ambacho tumeamua kuongeza value, lakini originality yetu ni dancers.
Kuongeza value, yeah. Dance.
So dancers, we love you, let's pull up.
I'll see you bana. That's right. Kwenye Clouds ya Clouds TV. Thank you for watching. Back to you Mate. No competition ndo mpango mzima kutoka kwa BPP.
Oh yeah.